Kwingineko, Rais William Ruto amebaini kuwa usalama ni nguzo muhimu katika kufanikisha ruwaza ya baada ya mwaka wa 2030. Rais akisema kuwa usalama unawahakikishia wananchi maendeleo, nayo maendeleo hukuza sekta ya kiusalama. Amewataka wanajeshi kulinda Kenya kwa moyo mmoja na pia mipaka yake kuhakikishia wananchi amani. Amezungumza haya wakati wa kufuzu kwa wanajeshi eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Rais William Ruto ameongoza hafla ya kufuzu kwa wanajeshi eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Katika hotuba yake akisema kuwa usalama ni nguzo muhimu katika kufanikisha ruwaza ya kitaifa ya baada ya 2030, hasa baada ya kuzindua mazungumzo ya kitaifa kuhusu ruwaza hiyo hapo jana.
Kenyans began a national conversation about the country we intend to build beyond Vision 2030. Not the next budget, not the next election, not even the next administration, but the Kenya we want to become across the decades ahead, a prosperous, self-reliant, and capable of guaranteeing every citizen a life of dignity. That conversation must include security. What must Kenya protect if the future we seek to build is to be possible? What must be built today to secure the nation we intend to become in 20, 30, or 50 years from now?
Rais akibaini kuwa usalama unafanikisha maendeleo ya kitaifa katika sekta tofauti, nayo maendeleo yanakuza na kuongeza nguvu sekta ya usalama, hivyo akiwataka kulinda Kenya kwa moyo mmoja.
Security and development are not competing priorities. They are the same foundation viewed from two different directions. Security enables development. Development strengthens security. The Constitution is clear on your mandate. Defend our sovereignty and territorial integrity. Support other authorities in emergencies and disasters. And with the approval of the National Assembly, restore peace where instability threatens the nation.
Aidha, ameonyesha juhudi za serikali kuimarisha sekta ya usalama kwa kuwawezesha wanajeshi na ujuzi ufaao ili kupata maarifa yafaayo kuwalinda wananchi, ila akiwataka kutilia maanani uhuru wa wananchi na zaidi ya yote kuhakikishia amani.
You join a force entrusted with defending both Kenya's inheritance and Kenya's possibility. Some of you will guard our borders, our airspace, and our territorial waters. Others will serve as engineers, medics, technicians, peacekeepers, and many more. Wherever you serve, remember, the purpose of national defense is not merely the absence of war. It is the presence of peace, the presence of freedom, and the presence of stability in which a nation fulfills its promise and its purpose.